Busia Border FM.
Kwa habari za kina za Busia County, sikiza BB Radio, Busia Border FM.
MUKHTASARI wa habari za Busia Border FM.
Ni saa 9 kamili majira Afrika Mashariki. Popote ulipo, hujambo na karibu. Hizi ni habari za Busia Border Radio, japo kimuhtasari. Mimi ni Collins Inito. Mamlaka ya afya ya kijamii SHA imefafanua ripoti zinazodai ilitoa karibu shilingi milioni 20 kwa kituo cha afya kisichokuwepo, ikisema pesa hizo zililipwa kihalali katika hospitali ya Nyandiwa Level 4 iliyopo Gwasi, Suba Kusini katika kaunti ya Homa Bay. Mkurugenzi mtendaji wa SHA Mercy Mwangangi amesema kuwa hospitali hiyo iliyopo ilianza kufanya kazi tangu miaka ya 1970 ilipoanza kuwa zahanati na baadaye kupandishwa hadhi na kuwa level 4. Kwingineko, maafisa wa DCI kaunti ya Nandi wakishirikiana na maafisa kutoka kaunti ya Kisumu wamenasa watu wawili na magari mawili yanayoaminika kutumiwa na magenge kutekeleza wizi. Kaimu mkuu wa upelelezi wa kaunti ya Nandi Samuel Mbarani amesema kwamba maafisa wa DCI walifanya operesheni baada ya kupata habari kuhusu genge la wahalifu ambao wamekuwa wakiwaibia wateja baada ya kupata pesa kwenye benki mbalimbali. Kulingana na Mbarani, magari waliokuwa wakitumia yamenaswa huku uchunguzi ukiendelea.
Team caught up with the three vehicles at Rubis filling station within Kapsabet Township. The officers managed to intercept one vehicle bearing registration number KDN 894N, which was new, white in color, with the two occupants on board. The two occupants were identified as one Limon Anthony Rivocate, who is a Tanzanian national, and Raymond Mramba, a Luhya male adult, believed to be Kenyan. During the same mission, our officers also gave a chase to the other vehicles that had escaped, and they managed to catch up with another vehicle along Kapsabet Kilibwoni Road, and they intercepted a second motor vehicle, which was Toyota Vanguard, registration number KDA 300S, black in color, but unfortunately, we did not get any occupants on board.
Kwingineko, zaidi ya vijana 2,000 wamejiandikisha kupata vitambulisho katika eneo la Shimoni huko Lungalunga katika kaunti ya Kwale kupitia zoezi la huduma mashinani lililotekelezwa na kituo cha huduma cha Kwale. Usimamizi wa kituo hicho imesema kwamba idadi hiyo inaashiria jinsi vijana wengi hawana vitambulisho katika maeneo ya mashinani kwa kukosa hamasa ya kutosha kuhusu jinsi huduma hizo zinavyotolewa katika ofisi za serikali.
Unasikiliza 89.9 Busia Border FM.
Na kwingineko, huduma ya kitaifa ya polisi NPS imetoa ushauri wa trafiki kwa madereva wa magari katika jiji la Nairobi kabla ya robo fainali ya ubingwa wa mataifa ya Afrika CHAN itakayopangwa hii leo katika kituo cha michezo cha kimataifa cha Moi Kasarani. Katika taarifa, huduma hiyo ya NPS imesema kuwa barabara kadhaa zitafungwa kwa muda ili kupunguza msongamano wa kuzunguka uwanja na kando ya barabara kuu ya Thika. Madereva kutoka katikati mwa jiji la Nairobi kuelekea barabara ya Thika, Ruiru, Juja na Thika wameshauriwa kutumia barabara ya Kiambu huku kukiwa na kizuizi cha barabarani katika barabara ya Muthaiga. Wale wanaotumia barabara kuu ya Thika Super Highway kuelekea Mwiki Wanaelekezwa kutumia njia ya Ruaka, Baba Ndogo, Lakisama, Nairobi River, Mwiki.
Unasikiliza 89.9 Busia Border FM.
Na kufikia hapo ndipo natamatisha awamu ya saa 9 japo kimuhtasari. Awamu ya saa 10 utaungana naye Diana Awor kwa habari zetu kiutendeti awamu ya saa 10. Mimi ni Collins Imito.
Huo ndio mwisho wa muhtasari wa habari za Busia Border FM.